Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Yes, kuna video nimeona pale ikitrend mazee. Jamaa amewekelewa kofi ndani ya kanisa. Hata sisi tukiendanga kuangalia noise pollution, hata mtu akileta commotion ama vita tumpigangi. Watu tunamuongelesha kwa heshima kwa sababu kanisa yenyewe si place ya kupiga mtu. Unajua, niliona Pastor Ng'ang'a wa Neno Evangelist. Manze, church yako na iheshimu, iko CBD, ipigangi kelele. Hainanga noise pollution kwa sababu haiko residential. Lakini yule jamaa vile ulimpiga. Unajua kanisa, we go there to find comfort. Church is where you find peace of mind. Una relax, una meditate, unafunga macho, unaomba pole pole ukiambia Mungu, hata vile nimetoka kwa nyumba hakuna unga, landlord atanifungia mlango, kidogo napata kofi pap, unaamka.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Geoffrey Mosiria ambaye ameghadhabishwa na kitendo ambacho Pastor James Maina Ng'ang'a aliweza kumfanyia muumini wa kanisa la kwake la Neno Evangelism Church Center. Na hii ni baada ya huyu mchungaji kuwa pale kwenye jukwaa akipeana sermon za kwake na akasema kwamba yeye huwa anachukia drama sana, na akaenda mbele na kuapa kwa jina la Mungu. Na cha kushangaza zaidi, wakati ambapo alikuwa akiongea haya yote, aliweza kunotice kwamba kuna muumini wa kwake ambaye alikuwa amesinzia pale kanisani, na Pastor Ng'ang'a aliweza kuelekea mahali ambapo huyu muumini alikuwa, na wakati ambapo alikuwa akielekea pale aliweza kutamka maneno kadha wa kadha kama hivi. Alisema so many things are happening here in Kenya, na alikuwa akiongelelea about issue ambayo iliweza kutendekea wale wanafunzi wa Butere Girls. Na wakati ambapo alifika mahali ambapo huyu muumini alikuwa, Pastor Ng'ang'a alienda mbele na kuweza kumpa bonge la kofi ambalo liliweza kumwamsha kutoka usingizini mwake. Na baada ya huyu muumini kuamka ama kutoka kwenye usingizini, alienda mbele na ku put a smile kwenye uso wake wakati ambapo aliona kwamba Pastor James Maina Ng'ang'a alikuwa amesimama next to him. Na Pastor Ng'ang'a hakutosheka hapo, alienda mbele na pia na kumwongezea kofi nyingine, kitu ambacho kijawafurahisha Wakenya ambao wameenda mbele na kuweza kumkashifu huyo mchungaji kuna kusema kwamba anakiuka maadili za utu pale. Na hakutosheka hapo, aliweza kumwambia huyu muumini wa kwake aweze kuondoka pale na kwenda kukaa kiti cha nyuma, na pia akamuongezea slap ya mgongo. Na pia Pastor Ng'ang'a kutosheka hapo, alienda mbele pia na kumwonyoshea kidole ambaye alikuwa amekaa na huyu muumini ambaye alikuwa analala pale, na kumwambia kwamba inakuwaje analala na yeye bado anaangalia pale. Na wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale kwa sababu ya kughadhabishwa na hiki kitendo cha huyu mchungaji kuweza kukiuka maadili ya utu pale. Mwenga wa Town alisema you cannot beat me in my father's house. VJS Kenya akasema this church needs to be shut down now. Macheda Mike, I would have retaliated. Derek Kenywa, every Sunday there is drama in this church. Karodinda, that someone's father is slapped like that. Avril V, people still go to this church. Na kuna huyu Captain Constant alisema that's disrespectful, but how can that man fall asleep while seated at the front? Gather David naye akasema thank God it was not me because I would have punched him down. Wawero Kamuru naye akasema you pretend to wake up and swing a fist and the service ends there. Faith MK, let them be beaten, I can't I can't pity them. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa ni kuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.